Hii ndio mojawapo ya station maridadi kabisa katika kukuza talanta za humu nchini. Wakilia wanacheka, lakini sisi tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hii leo kwa mara ya kwanza mwaka huu tunakwenda mpaka Bamburi Mombasa na kukuletea Sweet K. Anasema twanga pepeta, alafu amefanywa chizi sana. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Ni DJ pia?
Mimi ni DJ, naitwa Sweet K the Lyrical DJ.
Ala.
Naitwa Sweet K the Lyrical DJ. Maana ya the Lyrical DJ ni kwa sababu mimi ni DJ ambaye naimba.
Ala.
Yeah.
Unakuja kama DJ, tufanye DJ, tufanye anyway. Ulianza gani kati ya hizo mbili?
Mimi nilianza na mziki wakati bado niko shule. Yeah, baada ya kumaliza shule sasa ikawa lazima nitafute hustle. Wakati huo mziki ulikuwa ulipi, wajua ile passion tu, nimetoka shuleni na nahisi kuwa nafaa kufanya mziki na nahisi hiyo kwenye damu yangu, umeelewa? Lakini sasa ile kidogo ikafika hali nafaa kulipa bills, nafaa kuwa mwanamume, nafaa kuchangamka na maisha. Sasa katika ile hali ya kuwa kutafuta kazi huku na huku huku na huku, na mimi nilikuwa na uzoefu wa kuingia klabu kila mara kupatia ma DJ kazi zangu, wanicheze nini na nini. Sasa ndo pale nikajipata nimejua na DJ moja ambaye alinisababisha mimi sasa kukuwa DJ, kwa sababu alinifanya uzoefu wa mimi kwenda pale kila muda na kuongea naye na kuniachia mashine wakati mwingine. Naam.
Hapo ndo ukajifunza, alafu mambo yako yakawa sawa.
Hapo hapo tayari ndo nikaanza kujua mambo ya mashini, mambo ya makompyuta, mambo ya DJ. Nilikuwa najua kompyuta lakini masuala mengine tofauti kabisa ya ofisi.
DJ ukakulipia bills hata zaidi ya jinsi ya kuimba imba.
Wakati niliingia kwenye DJ nilijihisi kama kazi nyingine tu ya kawaida, kama mtu ambaye anafanya kazi kule. So nikafeel DJ uko sawa, unalipia bills, nakuwa sina shida nyingi, napunguza matatizo ya familia pia. Nahisi niko vizuri, Mungu anasaidia.
Ah, vizuri umeongea kuhusu mambo ya familia.
Yeah.
Ina maana wewe ni mtu uko katika familia, mke, watoto.
Wajua familia tunazungumzia mama mzazi, familia tunazungumzia dada zetu, ndugu zetu.
Aha.
So familia ni kubwa.
Aha.
Kutoka kwa grandi, umeelewa, kufika kwa wazazi.
Na wewe sasa hivi katika familia, achia ndugu, baba, nani, na wewe kama umeingia katika ndoa?
Mimi hivi nimetoka kwa nyumba, nimefunga mlango.
Kufuli, funguo umebeba mwenyewe.
Kwa hivyo nikikueleza hivyo unakuwa unafuata ujumbe fresh.
Lakini freshi kabisa. Karibu sana KUTV.
Asante sana, asante sana.
Nafurahi sana umetufungulia makala ya WCW mwaka huu.
Nashukuru, wajua ukiwa wa kwanza hata baraka zinazidi.
Na baraka itakuwa sawa sana.
Kweli kweli.
Kufikia sasa umepiga miziki mingapi? Umerekodi ngapi?
Nimepiga nyimbo kadhaa kama nyimbo 6 kwa sababu wakati naingia Mombasa nilianza mziki wakati niko jiji la Nakuru. Wakati niko chini ya producer mmoja anaitwa Krizo ambaye ni manager wangu hadi wa leo. Lakini nikahamia Mombasa. Kule Mombasa nikutana na wasanii kadhaa. Wasanii kama Lipso nikapiga naye nyimbo. Kuna msanii Lipso ni msanii aliimba nyimbo inaitwa Size Yangu kama wanakumbuka.
Namjua.
Then kuna msanii anaitwa Sudi Boy nikapiga naye nyimbo inaitwa Nipe. Nikapiga nyimbo na Fisherman, ule alikuwa kwenye fimbo wakati wa Grandpa. Alafu nikapiga nyimbo na Fates. So na nyimbo tu kadhaa, alafu zote zina video ziko kwenye YouTube. Watu wanaweza zitazama wakazifurahia.
Sasa hivi umejiprofile vipi kama pengine katika management na vitu kama vile?
Mimi maneja wangu ambayo ni kijana tumetoka naye mbali ananielewa kwa sababu yeye ndo amenidiscover akanifanya nikakuwa Sweet K. Sasa ni mtu ambaye tukikaa chini kama gentleman's agreement tutakuwa tunaelewana maneno, yani inakuwa tunakwenda vizuri, yani hadi wa sai sioni kama kuna tatizo. Anajiita Krizo Mzee ya kutoka Nairobi ambaye ndio video director wangu pia. Naam.
Tangu ulipoingia katika muziki najua umewekeza sana. Umetumia hela zako, umetumia nguvu zako sana.
Mziki ni biashara yoyote. Mziki ni biashara. Na katika hii biashara lazima uwe na capital, lazima uwekeze, lazima utumie pesa kupata pesa kila mahali. Lazima utumie pesa, maarifa, akili, sio pesa peke yake. Ukibandika tu mahali pesa na una maarifa na akili pia, basi pesa zako zitakwenda na maji tu. Naam.
Kama nilivyosema, pesa na juhudi zako.
Pesa, juhudi zako, maarifa kwa wingi, akili, lazima yani uwe mjanja tu kivyako pia.
Uko katika kiwango kipi katika uwekezaji wako katika burudani showbiz? Uko katika kiwango cha take off? Uko katika kukula sasa faida?
Siwezi kusema niko katika kiwango cha take off wala cha kula faida, lakini mi na feel kile mahali ambapo nipo saizi, ambapo Mungu ameniweka, nahisi niko vizuri. Kama naweza tu kulipa bill, niamke asubuhi, nisikose kiamsha kinywa, ifike muda wa mchana nipate changu, basi mi nahisi tu niko vizuri yani, kwa sababu katika mziki mimi malengo yangu ni kuwa natafuta decent life. I'm looking for a decent life. Mimi si compete na mtu wala sipambani kuwa nataka kumpiga mtu chini. Natafuta decent life kama mtu yote ambaye yuko ofisini, kama vile wewe tuko kazini. Naam.
Juu, chini, kando, katikati, wapi?
Yani decent, mimi ni mziki.
Muziki tu.
Mimi Kila kitu ambacho nazungumzia nikiamka asubuhi, nikipumua, nikifanya nini, kila kitu nachozungumzia nachokifanya kinahusiana na mziki. Sio DJ, sio mimi ni MC pia, na msanii. So na kila kitu kinahusiana na mziki. Sasa mimi ni mziki unanilea.
Wewe ni msanii kweli kwa sababu unafanya mambo mengi. Msanii kwa sababu ya juhudi zako nyingi, ujuzi mwingi, hongera sana.
Nafanya mambo mengi, nashukuru pia. Nashukuru, nashukuru.
Nataka niangalie showbiz ya Mombasa, ya pwani, showbiz ya Mombasa kule.
Naam. Naam.
Mi nasema baada ya Nairobi, Mombasa ndo ina showbiz nzito kabisa, pana zaidi ya miji mingine yote Kenya.
Naam, naam. Wajua vile nimekuambia hapo awali, mimi natoka jiji la nilianzia mziki jiji la Nakuru wakati bado niko skuli, ndo nikawa nafurahikia miziki za kipwani. Ndio maana nikahama kwa sababu ya mziki. Nilihama kwa sababu ya mziki. Nikaenda kule nikajihusisha pia na masuala ya shule, unaelewa? Lakini mimi nasema uwaga tuweke kando Mombasa, alafu tuchukue mziki kama Kenya.
Kenya.
Itakuwa rahisi kwa sababu mimi nikiondoka hapa nikienda country yote, tuanze tuna karibu Uganda ama Tanzania, sitapeperusha bendera ya Mombasa, sitapeperusha bendera ya Nairobi, nitapeperusha bendera ya wapi? Kenya. Kwa hivyo tuchukue mziki kama Kenya. Lakini Mombasa wapo wasanii ambao wana vipaji.
Alafu mimi huwa naangalia hivi kwamba kama ni vigumu sana kuwakilisha Kenya kama ndo unaanza, but ni rahisi sana kuwakilisha unakotoka.
Naam. Ni kweli, lakini
Alafu watu wanakumbuka kweli chanzo chako ndio Mombasa kweli.
ni mahali fulani. Ni kweli.
Ukatanua mbaa zako ukaingia Kenya, ukaenda Afrika Mashariki na Afrika kote.
Aha. Ni kweli lazima uanze na mahali fulani, sehemu fulani. Huo ni kweli kabisa. Lakini kuna point ukifika, kama mimi sisemi kuwa nimekuwa msanii mkubwa sana, nimepeta zaidi, lakini na feel ile point nimefika, nahisi kuwa nafanya mziki wa Kikenya, nahisi kuwa naangalia Nairobi wanafanya nini, Kisumu wanafanya nini, TZ wanafanya nini, Uganda, dunia mzima, yani nasikiza mziki dunia mzima, alafu najua huu mziki mbona unapeta zaidi ya huu, huu mbona unasikizwa sana, mbona mafans wakisikiza hii wanakuamilia hapo hapo. So lazima niwe na research yangu, ndo hata nikifanya mziki na kuwa na zile hisia kuwa nafanya mziki ambao utafurahikia watu, sio mziki ambao unajifurahisha mimi mwenyewe. Naam.
Kitu kikubwa sana ulifanya mwaka jana katika mziki wako ulikuwa ni nini?
Katika mziki ambao nilifanya mwaka jana mkubwa,
Kitu kikubwa unahisi kwamba mwaka jana katika mziki ulifanya katika burudani?
kitu ambacho nilifanya mimi katika burudani. Mimi nadhani sijawahi kuhesabu upato wangu kama kitu kikubwa, lakini nasema tu kama mziki nikiamka asubuhi unanilisha, hiyo tayari kwangu ni kitu kikubwa. Yaani wakati naamka tu asubuhi nahisi huu mziki umeniletea kitu, kipato mezani, basi kwangu kitu kikubwa. Nahisi tu niko vizuri yani.
Maridadi. Wapo wasanii wamejitokeza wanaponda sana vyombo vya habari vya Kenya sana. Wapo wamejitokeza, Khaligraph amejitokeza pia, huyu mwingine Nyashinski, na wengi wakachangia kuhusiana na mada hiyo kwamba mnacheza sana nchi za nje zaidi ya Kenya.
Aha.
Sijui maoni yako katika nafasi ya msanii ni gani?
Wajua mimi ni msanii na mimi ni DJ at the same time. Na kila mtu ana maoni yake, huwezi kupinga maoni ya mtu. Ila mimi nina feel mziki lazima, hata nikienda mahali kama DJ kwa mfano, nimepewa nije hapo unipe masaa mawili ya kucheza. Unanielewa? Na umeniambia nicheze mziki tu, hujaniambia nicheze mziki fulani. Na najua kule nje kuna mafans kadhaa ambao wananisikiza, sio? Mimi katika ile set nitahakikisha nimetenga kila dakika kucheza kila aina ya mziki. Nitacheza mziki wa Kenya, nitacheza na Kenya kuna miziki pia aina tofauti, kuna genge, kuna wale wanaimba nyimbo, kuna wale wanapiga rap, hip hop, you understand? Alafu pale pale nitachanganya pia, najua Kenya kuna watu wanatoka Uganda, najua kuna watu wanatoka Tanzania, unaelewa? Kuna watu kutoka Mombasa, kuna watu ambao ni wazungu. Kwa hivyo pale nitahakikisha ile set yangu nimehakikisha nimemridhisha kila mtu. Sasa siwezi kuwa nikifanya kitu nitaka kumridhisha mtu mmoja, na je yule mwingine atakuwa vipi? Umeelewa? Ila mimi kuoverplay kama mimi DJ sijawahi overplay mziki wa nje, wala siwezi kuoverplay mziki.
Lakini kuna ngoma ume overplay sana. Inaitwa Kwangwaru.
Sijaelewa. Kwanza mimi sijawahi overplay mziki wote. Kwanza mziki fulani ukioverplay waga nahisi unaudhi. Mziki ukioverplay unaudhi. Ni kama chakula, huwezi kula sana.
Nilisikia DJ anakataa anasema, bwana msiniitishe ngoma fulani kwa sababu anahisi kwamba
Mziki ukioverplay sana unaudhi, lakini sometime inabidi umpe fan kile kitu anachotaka. Alafu ina depend pia wawasilisha mziki wako kwa kina nani. Wajua kama nimepewa mbona watu walalamiki rumba ikichezwa, na rumba si mziki ya Kenya. Mziki si kutoka Kongo kule. Mziki
Hebu kwa wazi kabisa hapa katika hili swali, eh? Kenya, msanii ambaye yuko on rotation sana Kenya sasa hivi ni nani?
Sijafanya research kwa sababu mimi naangalia mziki at a very wide angle.
Ama umesema huwezi kumpa mtu promo ya bure?
Hapana, si ati siwezi kumpa. Kama ni msanii ambaye anafanya vizuri, mbona nisimtaje?
Ama ni rahisi kusema hivyo, lakini tuachane nao, tuangalie kuna mtu kakufanya chizi wewe. Ati mpaka unasema kakupa Morning Glory.
Chizi. Chizi ni nyimbo ambayo nimefanya. Ilikuwa ni dancehall song, dancehall pop. Ni idea tu ambayo niliingia studio, nikaifeel, nikabandika mistari tu. Unajua the lyrical DJ. Lazima tunafanya vitu in a lyrical way. Ilikuwa tu nyimbo tu ya vibes, sikuwa namwimbia mtu.
Nataka nikuachie kwenye kamera, uachie hiyo ngoma. Alafu tuone mafans watasema nini kuhusiana naye.
Naam. Nitashukuru.
Fanya mambo yako.
Alright. Yellow yellow kama banana, mtoto mzuri kama banana, anapenda tu mabanana, anafanana na Rihanna. Yellow yellow kama banana, mtoto mzuri kama banana, anapenda tu mabanana, anafanana na Rihanna. Hola watu wangu kutoka Nairobi, Kenya, Mombasa, East Africa mzima. This is my new song inaitwa Chizi. I hope mtaipokea, nimefanya kwa ajili yenu.
Hongera kweli, anakaa banana, anakaa yele yele. Sisemi kitu, lakini kuna shabiki wako hapa anasema show iko moto sana, napenda vile msanii Sweet K anafunguka. Mimi naitwa James Prince, Elias Toka County 001 out Likoni.
Huyo ni social media manager wangu.
Anakubali. Wewe una manager eh?
Social media manager wangu.
Wewe si jeshi la mtu mmoja kaka. Aha. Sweet K ako tu sawa, anapenda song yake. Aha, anaitwaje vile, lakini amekupa hongera, anaitwa Shania.
Nashukuru sana.
Huyo ndo nani?
Shania huyo nadhani nimemkaribisha katika familia kubwa.
Anasema anatazama show na apenda mziki wako sana. Asante sana, ni Lavenda.
Nashukuru sana, karibu katika familia.
Hongera sana kwa kuja na kutakia heri. Labda parting shot to my fans wakupate vipi na nini?
Nashukuru sana. Social media handle yangu ni SweetK Facebook, ambayo ni SWITTKAY. Watu wote Kenya mzima, I'm the lyrical DJ coming up, alafu nitawaangushia vitu vingi. Tayari kuna nyimbo ambayo iko studio naweza kuiangusha. Yaani nikifika hapo mlangoni tayari naidondoa kwenye YouTube. Alafu watu wote, I'm the lyrical DJ. Ukitaka DJ kule Mombasa wapi, corporate events wapi, tutafutane. Nashukuru sana KUTV kunihost. Alafu kwa mafans wangu wote nashukuru sana. Tuzidi pamoja. James Prince Aliens, tuzidi pamoja. Producer wangu, manager Krizo pamoja, Bullet pamoja sana.
Safi kabisa.
Asante.
Ambia Sweet K atoe miwani nimuone vizuri, ni Roni kutoka Kiminini. Show iko wagwan.
Sina shida ya macho, nashukuru Mungu niko vizuri, ila tu kidogo mataa jua hatujazoea.
Japokuwa sioni hiyo message nilikuwa nimeona awali, anasema ulikuwa unajifunika ndio kwa sababu dhoruba ya maswali yasikugonge sana.
Hamna, hatuogopi kitu, hatuogopi kitu. Hii industry tumekuwa kwa muda mrefu na tunajua tiba yake. Tunajua tiba ya industry, tunajua, kwa hivyo hakuna kitu tunaogopa.
Lakini uko makini sana katika kuzungumza.
Nashukuru Mungu, nashukuru. Unajua katika hali ya kumakinika katika kila hali ndo maisha yani.
Hutaki kumburuza mtu yote. Aha.
Nashukuru pia.
Huyo ni Sweet K, amependeza sio? Mfuate kwenye mitandao yote, msupport. Tusilie hapa, tuwasupport wasanii wetu, au sio? Bila shaka hakikisha kwamba unasema nasi kwenye Twitter @KUTV Kenya, @LabanShaban, hashtag VP Shaban kwenye nambari ya rafa. Napokea rafa hizo kwenye 0714361857. Kila kitu ambacho unakifanya walai, usipopumzika ukirudi baadaye utakuwa na nguvu, na ndio maana mimi Laban Shaban ninafanya hivyo.